Ni Mayele na Saido tu. Pazia la Ligi Kuu Bara linafungwa rasmi leo kwa timu 16 zilizoshiriki msimu huu zitakaposhuka viwanja tofauti kuanzia saa 9:30 alasiri ili kukamilisha raundi ya mwisho ya ligi hiyo, huku macho na masikio ya mashabiki wa soka yakielekezwa jijini Mbeya na Dar es Salaam. Simba ipo uwanja wa Uhuru kuikaribisha Coastal Union, wakati Yanga itakuwa ugenini uwanja Sokoine kuvaana na Tanzania Prison, huku mashabiki wakisikiliza mfungaji bora msimu huu kutokea kwenye viwanja hivyo kutokana na vita Saido na Fiston Mayele. Ndio kama ilivyowahi kutokea kwenye misimu miwili mfululizo iliyopita kwa mfungaji bora kufahamika mechi za mwisho kwa John Bocco kumpiku Chris Mugalu mwaka 2020-21 na George Mpole kumzidi ujanja Mayele mwaka 2021-22. Ndivyo hali ilivyo safari hii kwa nyota hao wa Simba na Yanga. Mayele ndio kinara mabao akiwa na 16 huku Saido akifunga mabao 15 na yeyote kati ya leo akitupia mabao zaidi basi atamaliza msimu kibabe. Mayele alibeba tuzo ya mfungaji bora kombe la shirikisho Afrika akimaliza na mabao 7 akiwezesha Yanga kucheza fainali ya kwanza ya CAF, na leo anatafuta kusahihisha makosa ya msimu uliopita alipozidiwa na Mpole alikuwa Geita Gold aliyemaliza na mabao 17. Mabao 5 aliyofunga Saido kwenye mechi iliyopita dhidi ya Polisi Tanzania imemfanya afikishe mabao 15 na kumshtua mkongomani huyo aliyekosa mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City ulioisha sare ya mabao 3-3, na leo atakuwa na kazi mbili: kuvunja mwiko wa kuifunga Tanzania Prison, lakini kupambana kumaliza kama kinara mbele ya Saido ambaye anapewa nafasi kubwa kutoa kiatu. Saido anapewa nafasi hiyo kutokana na rekodi iliyopo kwa Simba mbele ya Coastal Union, lakini uwezo wa nyota huyo kufunga mabao na kuweka rekodi kwa sasa kuhusika na mabao 27 akifunga 15 na kuasisti 12. Hata hivyo, nyota wa zamani wa Yanga, Simba na Taifa Stars Will Martin alimaarufu Gari Kubwa alisema pamoja na vita nzito, lakini Mayele ana uwezo wa kupambania tuzo hiyo kutokana na rekodi aliyoweka msimu huu. Alisema nyota huyo amekuwa rafiki sana wa nyavu bila kujali anacheza nyumbani au ugenini. Kwa jinsi anavyojua kuwatesa mabeki wa timu pinzani, hivyo ana nafasi kubwa. Juzi sikumuona uwanjani wakati Yanga anacheza na Mbeya City. Leo atacheza dhidi ya Tanzania Prison. Anaweza kufunga mabao, hivyo naona kiatu msimu huu kikienda kwa Mayele. Ila kwa mipango alionao Simba kitimu inambeba Saido. Hivyo yoyote atakayechanga vyema karata anaweza kuchukua tuzo. Naona vita ni kali sana, alisema nahodha huyo wa Yanga na Simba Majimaji na Ushirika. Yanga ndio bingwa wa ligi hiyo kwa sasa, huku Polisi Tanzania na Ruvu Shooting zikiwa zimeshuka daraja mapema kutokana na kukusanya pointi chache.